Sote tunafahamu kwamba Waislamu walioko Filistini wanaishi katika madhila makubwa na uonevu na ukandamizaji unaofanywa na walowezi wa Kiyahudi kwa maksudi, na huku wakiungwa mkono na mataifa mengine. Jambo hili la kidhalimu, jambo hili la kinyama, jambo hili baya, jambo ambalo si la kibinadamu linafanyika na ulimwengu unaona, ulimwengu unasikia, lakini hakuna hatua zozote za msingi zinazofanywa katika kuwakomboa wanyonge hawa dhidi ya madhalimu hawa, bali kila siku madhalimu wanapewa nguvu kuwakandamiza wanyonge. Waislamu wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti juu ya jambo hili. Kwa hiyo tuna uwajibu na ulazima wa kulizungumzia jambo hili Kiislamu na kimfumo sahihi wa kidini. Hivi leo kwa yale yanayoonekana na kusikiwa kuhusiana na matukio yanayotokea kule Filistini na udhalimu unaofanywa, Waislamu wengi wamekuwa wakichangia katika jambo hili. Kuna wanaosema wakilaumu kwamba Waarabu hawa, nchi za Kiarabu, hawa Waarabu ni wanafiki, wameshindwa kuungana kuwasaidia ndugu zao. Waarabu hawa wamenunuliwa, Waarabu hawa wanaangalia maslahi yao. Wengine wakipeleka lawama moja kwa moja kwa Wafilistini wenyewe, wengine wakiwalaumu Waislamu, wengine wanachukulia kwamba ni kadhia za Kiarabu na wengine wakichukulia kadhia za kisiasa nchi na nchi. Alhasili kwamba kila mmoja ana mtazamo wake, na wengine wakisukumwa na mihemko na jazba wakafanya baadhi ya matukio katika baadhi ya nyakati kisha yakaisha. Wengine wakafanya maandamano, wakapita barabarani wakilani uzayuni na Mayahudi, na wengine wakionyesha zile hasira zao wakachukua bendera za Mayahudi wakazitia moto, na wengine wakafanya matukio mbalimbali ili mradi kuonyesha ile hisia mtu alionayo kwamba hakubaliani na jambo lile. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. معشر المسلمين، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba yetu ya leo na nyingine zitakazofuatia Insha Allah nitalizungumzia jambo muhimu sana, nalo ni jambo la Al-Masjid Al-Aqsa. Al-Masjid Al-Aqsa ambayo ndio al-qiblatu al-ula lilmuslimin, msikiti wa Aqsa ulioko Filistini, ambao ndio kibla cha mwanzo kwa Waislamu kabla ya kuamrishwa kuelekea Makka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama pamoja na masahaba zake katika swala zao walikuwa wakielekea katika Baitul Maqdis kwa kiasi cha muda wa miezi 17, 16 au 17, mpaka ilipokuja amri ya kwamba waelekee Makka. Kwa Al-Masjid Al-Aqsa ni qiblatul muslimin al-ula, ni qibla cha Waislamu cha mwanzo, bali ndio masra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa mi'rajuhu. Qala subhanahu subhana alladhi asra bi'abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Kutakasika, ninamtakasa kumtakasa yule ambaye amempeleka mja wake katika sehemu au sehemu katika usiku kutoka katika msikiti mtakatifu wa Makka mpaka msikiti ulioko mbali huko Filistini. Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza hili katika kitabu chake Al-Karim, na ina sababu ya kulizungumzia jambo hili hasa kwa wakati huu. Sote tunafahamu kwamba Waislamu walioko Filistini wanaishi katika madhila makubwa na uonevu na ukandamizaji unaofanywa na walowezi wa Kiyahudi kwa maksudi, na huku wakiungwa mkono na mataifa mengine. Jambo hili la kidhalimu, jambo hili la kinyama, jambo hili baya, jambo ambalo si la kibinadamu linafanyika na ulimwengu unaona, ulimwengu unasikia, lakini hakuna hatua zozote za msingi zinazofanywa katika kuwakomboa wanyonge hawa dhidi ya madhalimu hawa, bali kila siku madhalimu wanapewa nguvu kuwakandamiza wanyonge. Waislamu wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti juu ya jambo hili. Kwa hiyo tuna uwajibu na ulazima wa kulizungumzia jambo hili Kiislamu na kimfumo sahihi wa kidini. Hivi leo kwa yale yanayoonekana na kusikiwa kuhusiana na matukio yanayotokea kule Filistini na udhalimu unaofanywa, Waislamu wengi wamekuwa wakichangia katika jambo hili. Kuna wanaosema wakilaumu kwamba Waarabu hawa, nchi za Kiarabu, hawa Waarabu ni wanafiki, wameshindwa kuungana kuwasaidia ndugu zao. Waarabu hawa wamenunuliwa, Waarabu hawa wanaangalia maslahi yao. Wengine wakipeleka lawama moja kwa moja kwa Wafilistini wenyewe, wengine wakiwalaumu Waislamu, wengine wanachukulia kwamba ni kadhia za Kiarabu na wengine wakichukulia kadhia za kisiasa nchi na nchi. Alhasili kwamba kila mmoja ana mtazamo wake, na wengine wakisukumwa na mihemko na jazba wakafanya baadhi ya matukio katika baadhi ya nyakati kisha yakaisha. Wengine wakafanya maandamano, wakapita barabarani wakilani uzayuni na Mayahudi, na wengine wakionyesha zile hasira zao wakachukua bendera za Mayahudi wakazitia moto, na wengine wakafanya matukio mbalimbali ili mradi kuonyesha ile hisia mtu alionayo kwamba hakubaliani na jambo lile. Lakini sisi tunatakiwa tufahamu asli hasa ya jambo hili na kiini chake, na kadhalika tufahamu sababu zake, na tufahamu namna na njia za kuweza kujikomboa kutoka katika hali kama hiyo. Na hiyo ni jambo la kudumu, na jambo hili liwe ni somo na ni darasa na mauidha kwa Waislamu wote. Kwa hiyo kuna haja ya kuliweka wazi na kulifafanua kwa Waislamu ili walielewe. Lakini njia ya kupita kwenye hilo, sisi hatuzungumzii suala la kwamba Mayahudi wamevamia Palestina, Kwa hiyo watoke. Hatuko katika kulitazama swala hili kwa mtazamo huo tu. Sisi tutazama kwamba Filistini ni ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala al-muqaddasa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hawamakinishi katika ardhi hii ila waliowema peke yao. Na hivi ndivyo inavyotuambia Qur'an. Ile ni ardhul anbiya, ardhi ya mitume, hawaweki pale kwa umakinifu ila waliowema peke yao, na hakuna atakayekaa na hali ya kuwa muovu akakaa akatulizana katika ardhi ile. Hiyo ndiyo ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr, wallahi tulishaandika na kupitisha katika kitabu Az-Zabur baada ya ukumbusho wa Taurat, anna al-ardha, kwamba ardhi hii ya Filistini watairithi waja wangu waliowema. Haya ni maandiko yameandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndivyo alivyohukumu. Lakini kabla ya kwenda huko mbali, tukatuwatazame hawa wana wa Israeli au hawa Mayahudi au ahlul kitabi. Haya yote ni majina yao. Banu Israila wameitwa kwenye Qur'ani kwa jina la Banu Israili, wameitwa ahlul kitabi, wameitwa qaumu Musa, wameitwa Yahudi. Na wakitajwa kwa jina la al-Yahudi, basi mara nyingi hutajwa kwa dhambi, kwa kusemwa vibaya na kulaumiwa. Ukisoma kwenye Qur'ani sehemu nyingi sana, ukiona limetajwa jina la Yahudi, wakiitwa kwa jina la Yahudi, mara nyingi hutajwa kwa ubaya. Waqalat al-yahud Uzair ibn Allah, وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه، وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا، وغير ذلك من الآيات. Kwa zinapokuja aya kuwataja kwa jina la al-Yahud hutajwa vibaya vibaya, lakini majina yao wanaitwa al-Yahud, wanaitwa qaumu Musa, jamaa zake Musa, wanaitwa Banu Israila, wanaitwa ahlul kitab, yani watu waliopewa kitabu. Kwa nini wameitwa qaumu Musa? Kwa sababu wao ni watu wanaodai kwamba wanajinasibisha na mafunzo ya Musa. Wameitwa ahlul kitab kwa sababu wao wanadai kwamba wanafuata Taurat, na wameitwa Banu Israila kwa sababu wao wanazalikana na kizazi cha Israili, na Israili ni Yaqub alayhi salatu wassalam, Nabiyullah Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim Khalilillah alayhi salatu wassalam, ndio Israili. Israili ni Nabiyullah Yaqub, Yaqub mwana wa Ishaq, Ishaq mwana wa Ibrahim Khalilur Rahman. Kwa hiyo wao wanazalikana kutokana na kizazi hiki, pamoja na kwamba Mayahudi wa zama za sasa wengi hawananasibiani na kizazi hiki, lakini wao hujinasibisha kwamba wao wanatokana na kizazi cha Yaqub alayhi salatu wassalam. Na Yaqub alayhi salatu wassalam ni mtume wa Allah, ameishi katika baadhi ya Filistini, katika sehemu za majangwa ya Filistini kwa muda mrefu, mpaka alipotoka kukadhia mtoto wake Yusuf kwenda katika nchi ya Misri. Nadhani tunasoma kwenye Qur'an na ayati mbalimbali tunazisoma kwamba Nabiullah Yaqub alayhi salatu wassalam aliacha ardhi ya Misri, ardhi ya Filistini, akaenda Misri kwa wito wa mwanawe Yusuf alayhi salatu wassalam. Na hili linafahamika kupitia aya kauli yake Allah Ta'ala ya 100 pale aliposema Allah Subhanahu kuanzia 99, falamma dakhalu ala Yusuf awa ilayhi abawayhi wa qala dukhulu misra insha Allah aminin. Na wakati walipoingia kwa Yusuf alayhi salatu wassalam, Yusuf aliwakumbatia wazazi wake, akawahifadhi wazazi wake na akawaweka katika mahali patukufu kabisa, akawaambia ingieni katika nchi ya Misri insha Allah, hali ya kuwa ni wenye amani. Warafaa abawaihi ala al-arsh, akamweka baba yake katika, akamnyanyua akamweka baba yake au baba yake na mama yake kwenye kiti cha enzi. Wa kharru lahu sujadan, kiti cha ufalme kile, na wao wakaporomoka kwa ajili yake yeye, hali ya kuwa ni wenye kusujudu.
Waqal, na akasema Nabiullahi Yusuf, ya abat, ewe baba yangu, hadha ta'wilu ru'yai, hii ndiyo tafsiri ya ndoto yangu, min qablu, ile niliyoota kabla ya hapo, qad ja'alaha rabbi haqqan, ndoto hii ameifanya Mola wangu, ameithibitisha kuwa ni ndoto ya haki. Wa qad ahsana bi, Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika amenifanyia ihsan, amenitendea wema mimi. Kwa lipi? Idh akhrajani min as-sijni, pale aliponitoa gerezani. Wajaa bikum min al-badwi, na akawaleta nyinyi kutoka huko katika majangwa ya Palestine. Wajaa bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, baada ya kuwa amechochea shetani baina yangu mimi na baina ya ndugu zangu, kufanyika uadui baina yetu. Inna rabbi latifun lima yasha, hakika Allah ni mjuzi wa habari za ndani kabisa kwa kile anachokitaka. Innahu huwal alimul hakim. Kwa hiyo huu ni uthibitisho wa Nabiullahi Yaqub alayhi salatu wassalam kuwa ametokea katika majango ya Filistini akahamia katika nchi ya Misri. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake alipoitaja aya hii wajaa bikum min al-badi, alipotaja kipengele hiki akasema ay min al-badiya, amewatoa wametoka huko kwenye badia huko majangwani. Waqala Ibn Jurayj wa ghayruhu wa kanu ahla badiyatin wa mashiyah, hawa watu wa Nabiullahi Yaqub na watu wake walikuwa ni watu wa majangwani na ni watu wa mifugo. Kwa hiyo walitoka huko na familia yao, wanasema takriban watu 70 hivi, Nabiullahi Yaqub na watu wake, watoto wake wa kiume 12, wakina Shamun, kina Roben, kina Yahudha, kina Lawi na wengineo katika watoto wake, Binyamin ambaye ni ndugu yake Yusuf, baba mmoja mama mmoja, na watoto wake wengine na wajukuu zake na familia yake na khadamu wake, takriban watu 70 wakaingia katika nchi ya Misri, wakakaa walipokaa kwa muda wote huo, na hali ya kuwa wao ni watu waumini na walijitenga katika ardhi yao, wakakaa kwa salama na amani katika nchi ya Misri mpaka walipoachana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vizazi vilivyofuatia vilivyoiacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala wakaingia katika kufuru na maasi, Allah subhanahu wa ta'ala akawasaliti juu yao mafaraina wal mafarao ambao ni watawala wa Kimisri, walisalitiwa juu yao, wakawa wanawaadhibu watu hawa adhabu kali, kama tutakavyoelezea katika khutba ya pili insha Allah. Barakallahu fikum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بنو إسرائيل، watoto wa Israil. Israil ni Yaqub alayhi salatu wassalam, Nabiyullah ibnu nabiyillahi ibni Khalil Rahman Ibrahim alayhi salatu wassalam. Israil, kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi, vyakula vyote vilikuwa ni haramu kwa wana wa Israili ila kile alichokiharamisha. Kullu at-ta'am, vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa wana wa Israili isipokuwa kile alichokiharamisha Israili, yani Yaqub alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kwa mujmal wa tarikhi inavyoonyesha na Qur'an inavyotuambia kwamba huyu Israili na wanawe walihamia katika nchi ya Misri baada ya matukio yale yaliyotokea katika yaliyotajwa kwenye Qur'an katika surati Yusuf, na Yusuf kuuzwa katika nchi ya Misri na kukaa huko kwa muda na mambo mbalimbali yaliyopita hapo, mpaka ikafikia wakati ikawa Yusuf katika nchi ya Misri alayhi salatu wassalam. Katika nchi ile ya Misri Yusuf akawa ni bwana mkubwa, na akahamisha familia yake akiwemo baba yake na mama yake na ndugu zake, akaihamishia katika nchi ya Misri. Wakaishi pale Misri kwa muda mrefu, na hakuna mtume mwingine aliyetumilizwa kwa watu wa katika Bani Israili baada ya Yusuf alayhi salatu wassalam mpaka alipokuja Musa alayhi salatu wassalam. Kwenye kipindi chote hiki walikuwa katika hali ya imani na hali ya takwa, Na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini walipobadilika tu, walipombadilikia Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye akawabadilishia mambo, kwa sababu inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, hakika Allah hatabadilisha neema zilizopo kwa watu hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wabadilishe yaliyomo kwenye nafsi zao, wambadilikie Allah. Hivi ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo wana wa Israeli hawa walikaa kwa mzuri katika nchi ya Misri kwa heshima, walipobadilika wakaingia katika maasi, Allah akawasaliti na watu waovu. Akaja Firaun kama anavyosema Allah, inna firauna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Hakika Firaun alijikweza katika nchi ya Misri, akawafanya watu wake, watu wa Misri wako katika makundi makundi, akawagawa katika mapote mbalimbali ili aweze kuwatawala vizuri. Akalifanya duni, akalinyongesha kundi moja. Kundi hili ni kundi la Bani Israila, ikawa yudhabihu abnaahum, anawachinja watoto wao wa kiume. Atakayezaliwa katika watoto wa kiume wa Bani Israili anawachinja, anawaua. Mwaka huu anawachinja, mwaka mwingine anawabakisha. Wayastahyi nisaahum, na anawabakisha hai watoto wao wa kike. Wanawake wawe wengi, wanaume wawe kidogo, ili waweze kuwatawala vizuri, kwa sababu yeye Firaun alikuwa ni katika watu waovu wenye kufanya ufisadi. Kisha Allah akasema, wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard, na sisi tunataka kuwaneemesha wale ambao wamenyongeshwa, wamefanywa wanyonge katika nchi ile ya Misri. Wanaj'alahum a'imma, na tuwafanye kwamba wao ndio viongozi. Wanaj'alahum alwarithin, na tuwafanye kwamba wao ndio warithi wa mamlaka na utawala. Wanumakkina lahum fil ard, na ili tuwamakinishe wao katika nchi. Wanuriya Firauna wa Hamana wa junudahuma, na ili tumuonyeshe Firauna na Haman na askari wao, minhum, miongoni katika wao, ma kanu yahdharun, yale waliokuwa wakiogopea, wakiyatahadhari. Hapa tunataka kutoa ushahidi wa kwamba hawa watu walidhalilishwa, wakanyongeshwa, wakafanywa duni, kazi ngumu zote wakawa wanapewa wana wa Israeli, mambo yote matwevu wakawa wanafanyiwa wana wa Israeli kwa muda mrefu kabisa, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipompeleka Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, ambaye anatokana na hao wana wa Israeli. Musa alayhi salatu wassalam ni mtume katika wana wa Israeli, lakini alileleka nyumbani kwa Firauni, kama aya zinavyoonyesha katika Suratul Qasas na nyinginezo, namna alivyolelewa Nabiullahi Musa nyumbani kwa Firaun, katika kasri ya Firaun. Lakini baadaye alitumwa kwenda kuwa ni mtume wa wana wa Israeli na awakomboe wana wa Israeli. Kwa hiyo akaamrishwa katika aliyoamrishwa awatoe wana wa Israeli katika nchi ya Misri awapeleke katika nchi ya Filistini, ardhi ya mababu zao. Hapo Palestine palikuwa pakiishi mataifa mbalimbali, kwa sababu si ardhi ndogo. Hawa walikuwa wakiishi katika majangwa, hawa walikuwa wakiishi mjini, hawa wakiishi upande wa magharibi, hawa upande wa mashariki. Kanaaniyun, Ashuriyun walikuwa wakiishi katika nchi ile. Kanaaniyun asili yao ni Waarabu, waliishi katika ardhi ile, na watu kutoka sehemu za Babil walikuwa wakikaa pale Filistini. Sasa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alipowakuta jamaa zake katika hali hii, Allah anasema wa auhaina ila Musa an asri ibadi innakum muttaba'un. Kumbuka tulipopeleka wahi kwa Musa alayhi salatu wassalam ya kwamba uwatoe waja wangu, na hakika nyinyi ni wenye kufuatwa, mtafuatwa na Firaun, lakini watoe waja wangu katika wakati wa usiku, waondoke katika nchi ya Misri ili waepukane na madhila hayo. Anasema Allah, fa arsala firaunu fil madaini hashirin, akapeleka ujumbe Firauni katika miji hali ya kuwa ni mwenye kukusanya jeshi. Inna haulai la shirdhimatun qalilun, huku wakisema hakika hawa wana wa Israeli ni kikundi kidogo tu, tunaweza kukiangamiza tuwakimaliza. Wa innahum lana laghaidhun, na hakika wao ni wenye kutuudhi sisi. Wa inna la jami'un hadhirun, Na hakika sisi sote ni wenye kutahadhari, ni wenye kuogopea jambo hili. Kwa hiyo Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, kama inavyoeleza Qur'an, akawatoa wana wa Israeli katika wakati wa usiku ili wakimbie watoke. Lakini Firaun alipoligundua hili akawafuata na jeshi lake kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, jeshi kubwa. Fa akhrajnahum, tukawatoa Firaun na watu wake, min jannatin wa uyun, katika mabustani na chemchemi za maji, wa kunuzi, na hazina za maji, wa kunuzi wa maqamin karim, na hazina za maji, na makazi yaliyokuwa matukufu kabisa. Tuliwatoa wakidhani kwamba watawakamata wale wawaue, alafu warudi katika makazi yao, lakini Allah akapitisha shani yake awaangamize wote. Kadhalika wa awrathnaha bani Israil, basi kama hivyo tukawarithisha ardhi hiyo wana wa Israili. Faatba'uhum mushriqin, wakawafuata wao katika wakati wa kuchomoza jua. Falamma taraa aljam'an, na wakati yalipoonana makundi mawili, majeshi mawili, qala ashabu Musa inna lamudrakun, watu wa Musa walisema hakika sisi tushakamatwa sasa, jeshi linakuja la Firaun, hapa mbele yetu kuna bahari, tutakimbilia wapi? Tumekwisha sisi. Qala, akasema Musa, kalla, hapana, sivyo hivyo, inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika yu pamoja na mimi Mola wangu ataniongoza katika njia. Fa auhaina ila Musa, tukapeleka wahi kwa Musa, anidrib bi'asaka al-bahr, kwamba ipige kwa fimbo yako, ipige bahari kwa fimbo yako. Fanfalaq, bahari ile ikapasuka. Fakana kullu firqin katawdi alazim, ikawa kila upande mmoja, kila njia, kila upande mmoja wa yale maji yaliyopasuka ikawa kama jabali kubwa. Maji yabadilika, yamekuwa magumu kama jabali, kama jiwe. Watu wakawa wanapita katikati ya bahari ile. Thumma asema wa azlafna thamma al-akharin, tukawaokoa, tukawapitisha katika hiyo bahari kundi jingine. Wa anjaina Musa, tukamwokoa Musa, wa man ma'ahu ajma'in, na wale walio pamoja na Musa tukawaokoa wote. Thumma aghraqna al-akharin, kisha tukawaangamiza wale wengine, yani Firaun na watu wake, wakagharikishwa katika bahari ile. Walidhani kwamba ni mambo kimaskhara maskhara, uchawi uchawi, na wao wataweza kuvuka, lakini hawakuvuka. Allah akawaangamiza. Tukitaja historia ya Musa kwa tafsiri, maneno yatarefuka. Alhasil ya kusema kwamba wana wa Israeli wakavushwa katika bahari ile, wakaingia ng'ambo ya pili, na Firauna na jeshi lake likaangamizwa. Sasa angalia hawa wana wa Israeli walivyo, tabia zao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Al-A'raf na sura nyinginezo, kama katika surati Yunus anasema wajawazna bibani Israila al-bahr, tuliwavusha wana wa Israeli katika ile bahari. Faatau ala qaumin yakufuna ala asnamin lahum, wakawapitia watu ambao walikuwa wamekaa wanaabudu masanamu yao, tayari washavushwa, Mola wao amewaokoa, wamevuka kwenye bahari ile, wamesalimika na mikono ya dhalim Firaun, wamevuka ng'ambo ya pili, wamefika upande wa pili, wamewakuta watu wanafanya ibada ya mizimu, wanaabudu masanamu, wamekaa wakiabudu masanamu. Sasa sikiliza, wanasema qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ewe Musa, na sisi tutengenezee muabudiwa Mungu kama wenzetu walivyokuwa wana miungu, tutengenezee sisi Mungu wa kuabudu, angalia ibada zao wale wanaabudu vizuri, na sisi tuwe na Mungu. Qala innakum qaumun tajhalun, sema nyinyi ni watu wajinga sana. Kwani huyu aliwavusha hapa sasa hivi ni nani kama si Mungu wenu? Mwataka Mungu gani nyinyi wana wa Israeli? Alhasili Allah aliwavusha pale, lakini baada ya kuwavusha wale, kuna mambo mengi ya ajabu waliyofanya wana wa Israeli kuonyesha ni watu waovu. Kwa hiyo inshallah katika khutba itakayokuja katika wiki ijayo tutakuja kuelezea maovu waliyofanya wana wa Israeli kumfanyia Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na nabii wao Harun alayhi salatu wassalam, ili uweze kuzifahamu tabia za watu hawa, namna Qur'an inavyowaelezea. Tutakuja kueleza haya. Kadhalika tutakuja kueleza vitimbi na mambo walioyafanya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Waislamu waliowafanyia, lakini pia namna Qur'an inavyotupa mwongozo sisi wa kutaamali na Mayahudi. Hawa hawashindi kwa kufanya maandamano, Hawa hawashindwi hawa kwa kuwatukana, hawa hawashindwi hawa kwa sisi kuonyesha jazba, hawashindwi kwa hilo. Kuna mambo ambayo sisi tukiyafanya watashindwa, na wallahi hawatadumu katika ardhi ya Filistini. Lakini Waislamu wakibaki katika hali, tukibaki Waislamu katika hali tulionayo, basi madhila kutoka kwao tutayapata, si wale tu, hata sisi, kwa sababu Mayahudi wana mchango mkubwa sana katika kuendesha ulimwengu. Pamoja na kwamba watu wafanya tahwili na kuyakuza mambo na kuyafanya makubwa, lakini Mayahudi ni watu madhalili sana kwa mujibu wa Qur'an, endapo tutasimama mahali fulani. Lakini kama hatutasimama mahali hapo, bado Mayahudi ni mtawala wa dunia hii na hatutaweza kumuondoa. Kwa hiyo jazba na mihemko na maneno hayatasaidia kitu, na si Mayahudi tu, bali na mataifa mengine yote, hata yale yaliyokuwa madhalili yatakuwa na nguvu juu yetu, ikiwa tutaendelea kusimama hivi tunavyosimama na mawakifu zetu hizi. Ikawa sisi hatuoni yale madhaifu tulionayo, tuna kazi ya kuelekeza vidole kwa watu wengine, wale wale wanafiki tu, wale wale wanafiki tu wale, wakati wewe hapo ulipo madhila yote yanaendelea, pengine ukakesha usiku kucha wala mirungi, wala hukumbuki kusema ya Allah unsur ikhwanana almustad'afina fi Filistin, hukumbuki ewe Allah, hebu wanusuru ndugu zetu wale wanyonge walioko kule kule Filistini. Wewe wasaga tu gomba, watu wa macho wasaga gomba tu, au umekaa waangalia tamthilia tu, au umekaa kijiweni tu, alafu unajifanya una ghera na Filistini. Kadhab anta, wewe ni mrongo, wewe ni mchango katika udhalili wa umma wewe. Kwa hiyo wajidai, wajifanya wasema, wajua kusema, wajua historia. Historia ya Qur'an yasema vingine, wewe waeleza vingine kabisa, kwa sababu anta jahil. Kwa hiyo hapa tulipo, hii kadhia ya Filistini tusiseme kwamba ni kadhia ya Waarabu au kadhia ya siasa au kadhia kadha. Hii ni kadhiyatu islamia, kadhiyatu imaniya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa miongozo, kadhalika al-Qur'an. Kwa hiyo tuitazame miongozo hii, huenda kama si leo, kesho, kesho kutwa, lakini Mayahudi la yuqiruhum alqarar fi Filistin, la budda an yakhruju minha adhillatan sabirin, hawatatulizana katika ardhi ya Filistini, lazima lazima watatoka. Nani atawatoa? Sisi au wengine? Lazima watatoka, hawatatulizana tena, watatoka madhalili, hali ya kuwa duni kabisa. Sisi tuendelee hivi tulivyo, lakini tuone madhila yatakayotupata, au turudi katika rushd, katika usawa na njia ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala atupe faraji yake. Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi Filistin, Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi Filistin, Allahumma ansurhum ala aduwwika wa aduwwihim, Allahumma tahhir almasjid alaqsa min alyahud والصهاينة ومن والاهم يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم من أراد بالإسلام سوءا، اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. اللهم اكفنا شر اليهود والنصارى والمشركين، اللهم اكفنا شر الخوارج والروافض والصوفية والحزبيين ومن شاكلهم من أهل البغي والطغيان. اللهم اكفناهم بما شئت يا رب العالمين. قوم إلى صلاتك.